Ya, naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximo Machumu Kadutu. Kama unavyofahamu, mimi ni mdau mzuri wa haki za binadamu lakini na utawala bora pia. Napenda sana demokrasia kwa ujumla. Nilialikwa Mbeya kwa ajili ya kongamano kubwa la vijana ambalo linaadhimishwa kila mwaka duniani kote na kwa vyama vyote, kama ambavyo wamefanya CCM kule Zanzibar, wamefanya pia ACT Wazalendo. Chadema waliplani kufanya kongamano hili hapa Mbeya toka walivyokuwa na kongamano lao la mara ya mwisho mwaka jana kule Mwanza, na wakapanga watafanya mwaka huu Mbeya, na viongozi wao wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi kama kawaida kutoa taarifa mkiwa na kusanyiko lolote lile. Walitoa taarifa tarehe 4 mwezi wa 7 ili wafanye tarehe 12 mwezi wa 8, na mialiko ikaanza mojawapo, na mimi nilialikwa kwa ajili ya kutoa maombi, lakini pia kutoa hotuba kwa ajili ya kupigania haki za binadamu. Nilifika Mbeya siku moja kabla, tukapata briefing angalau maandalizi yakoje. Tulifika na Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Sugu, na tukiwa hapa Mbeya sasa, tukiwa ofisi ya kanda, tukazingirwa na kutekwa na kukamatwa bila kuambiwa kosa lenu ni nini, na tupewa onyo lolote lile. Tulipigwa shoti, tukapelekwa mahabusu. Tumekaa kule ndani ya usiku mzima na mchana kule kuachia jana jioni, jana usiku, na tumeachiwa wachache, lakini wengine hasa viongozi wetu wakubwa wa kitaifa kama Mheshimiwa Mbowe, hatujui sasa hivi yuko wapi, Mheshimiwa Mnyika, lakini pia Mheshimiwa Pambalu na Mheshimiwa Sugu, mwenyekiti wa kanda hii ya Nyasa ambaye ni mwenyeji wetu. Tumepata taarifa tu kwamba Mheshimiwa Lissu ndio amefika nyumbani. Mimi kama askofu, mimi nataka nitoe tu mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tukio hili la jana limeleta mafanikio makubwa kwenye kile kilichokusudiwa kufanyika hapa Mbeya kama kongamano la vijana. Limepata coverage kubwa mpaka TV za nchi za nje kama Al Jazeera na CNN na blog mbalimbali na harakati mbalimbali. Kwa hiyo kama kupaa sauti kwa ajili ya haki kwetu imekuwa maana mafanikio makubwa kuliko ambavyo jeshi la polisi wasingefanya fujo walioifanya, ingekuwa ni coverage ndogo sana. Watu wengi hawajui CCM walifanyia wapi, ACT walifanyia wapi, lakini Chadema imejulikana kwamba walikuwa Mbeya. Kwa ujumbe umefika na Mbeya imetikisika na nchi nzima imetikisika kwa sababu ya vijana wa Chadema wako imara na wakifanya mambo yao lazima nchi nzima yote itikisike. Jambo la pili ni uonevu ambao umetendwa hasa kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusema, alisema kwamba anaifungua nchi lakini kwa tukio la jana inadhihirisha wazi kwamba sasa nchi anaifunga tena. Si jambo rahisi kukamata viongozi wakubwa wa kitaifa kwa tuhuma ambazo haziko wazi kwa wananchi wa kawaida. Ni taharuki kubwa imezuka ambayo haikuwa ya lazima sana. Ingeweza ku minimize na mambo yakaenda vizuri, kwa sababu ile nguvu walitumia jeshi la polisi, walitumia nguvu hiyo hiyo kulinda ule mkutano, kama ni kudhibiti, kama ni kulinda, kusababisha amani, hiyo nguvu ingetumika, nadhani ingekuwa kwa kwamba ingeenda vizuri bila madhara yoyote yale. Lakini sasa walichofanya hicho ndio wamefanya vibaya zaidi, kudhihirisha kwamba kwetu hapa hakuna demokrasia. Iweje vyama vingine wafanye hayo makongamano lakini Chadema wasifanye? Iweje ukamata viongozi wa kitaifa wakati kongamano lilikuwa la vijana? Na iweje sasa kuanza kuwatesa na kuwapiga viongozi wakubwa kama kina Mnyika na kina Lissu kwa mazingira ambayo kusema kwa tutarajia hata kidogo? Na mambo hayo sio mazuri sana. Na mimi najua tu ni hofu ya urais. Sasa najua mambo mengi yanafanyika, wanaangalia kwa sura ya uchaguzi wa mwaka huu na sura ya uchaguzi wa mwaka ujao. Nasema Mama Samia Suluhu Hassan, uchaguzi ni mwakani, pressure punguza. Haya mambo yanakuja mengi zaidi ya haya. Sasa kama chama chake kimetangaza kwamba kutakuwa na fomu moja ya ugombea urais, kwa maana nyingine kwamba mgombea wa CCM mwaka ujao ni Mama Samia Suluhu Hassan. Inajulikana kwa namna ambavyo wametangaza mfululizo kwamba fomu ya urais ni moja tu. Lakini Chadema wao hawajasema hivyo, isipokuwa mmoja amejitokeza kusema wazi kwamba atagombea uchaguzi ujao kama mchakato ukienda vizuri, ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini hawajafunga mlango wengine kugombea, wanaweza kuwa wengi zaidi.
Lakini tuseme sasa hawa wawili ambao tunawajua sasa kwamba tukimwona Lissu tukamwona na Mama Samia, ukiweka pamoja ugombea uchaguzi unaokuja, nadhani wananchi wanaochagua kiongozi bora sana. Naamini Lissu atashinda tena tena asubuhi mapema kabisa. Lakini zaidi ya hayo sasa, labda kwa kupitia haya mambo ya kukamata kamata, niendelee kuwatia hofu na kuonyesha wazi kwamba unaogopa sana Mheshimiwa Lissu kugombea nafasi hiyo, kwa sababu alikuwa ndio mgeni rasmi kwa kongamano hili. Kwa hiyo kulivunja kongamano hili, unaogopa, hujui atahutubia kitu gani. Lakini hii hofu iondoke, tuwache wananchi wachague kila ambacho wanaweza kuwa ni bora zaidi kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu na kwa ajili ya maisha ya watu kuwa mazuri zaidi. Sasa haya mambo yanaanza mapema hivi kabla uchaguzi wa serikali za mtaa na mwakani uchaguzi wa uchaguzi mkuu, yakianza kwa presha hii, tutavunja amani ya taifa letu. Tuilinde kwa nguvu kubwa kwa ajili ya haki, hasa kwa jeshi la polisi. Msiwe mnapokea maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, taribu amani. Wenzenu wale hawajui hata mambo ya intelijensia, hawajui hata kulinda amani ya nchi. Wao bora tu washinde tu wapate nafasi yao ya utawala, lakini ni mna wajibu kulinda usalama wa raia na mali zao. Hebu wekeni uwanja sawa, balance. CCM wakifanya tukio, Chadema pia na wao wenyewe wafanye tukio hilo hilo, ili nchi yetu iwe na balance fulani, na uache uwanja huo wazi, ili wanasiasa wapingane kwa hoja, sio kwa vitisho na kwa mambo ya hofu ya kuvunja amani ya nchi yetu. Na mimi nasisitiza tena kwa nguvu kubwa, sio CCM, sio Chadema, amani yetu tuilinde, kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kuishi zaidi ya Tanzania kwetu hapa. Tuilinde kwa nguvu kubwa, kutoleta jambo la kuleta taharuki kama la jana. Amani inaweza kuwa na utulivu mkubwa na uhakika kama kuna haki kubwa zaidi kila mahali na kila pande zote, bila kubagua vyama vya siasa, bila kubagua milengo ya kidini. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba tuendelee kuliombea taifa letu, lakini pia tuendelee kuliambia taifa letu. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi. Asante sana kunisikiliza. Mungu akubariki.